Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastansuruhu wa natubu ilayhi wa huwa alladhi sharrafa al-anama bit-tauhid wal-adab al-karim al-fadil. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulina wa ustadhina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara fi masiratihi ila qiyam as-sa'a, wa ba'du. Yaqulu tabaraka wa ta'ala ba'da al-isti'adhati wal basmala: inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr laylatul qadri khayrun min alfi shahr tanazzalu al-malaikatu war-ruhu fiha bi'idhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Hatuna budi, lazima tuzitoe shukurani za dhati kabisa kwa Allah tabaraka wa taala, ambaye tunayemtegemea katika kila jambo. Tunamtaka hidaya na maghfira, bila shaka ni kwake Allah tabaraka wa taala. Tunazitaka rehma na amani zizidi kummiminikia kipenzi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye pamoja na sahaba zake na kila Muislamu ambaye atakayeshikamana na mwenendo mwema na bora aliyokuja nao mtume hadi siku ya Kiyama. Ndugu zanguni au ndugu zetu wapendwa watazamaji wa vipindi vyetu endelevu ambavyo vinaendelea katika studio yetu na katika video yetu au TV yetu, ambayo tunatambua kama hii ni channel yetu pendwa ambayo tumeianzisha kwa malengo ya kheri tu, ili kulingania umma katika kheri na kutengeneza umma. Hivyo basi leo mnafikiri tutakuwa na mada gani? Leo bila shaka, kutokana na nyakati tulizonazo za mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaanza kukurubia aidha kutafuta ile al-ashru al-awakhiru min Ramadhana, kundi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, moja katika makundi bora na mema ambayo Muislamu hatakiwi kubweteka katika njia moja ama nyingine, wala haitakiwi kulala aidha kupuuza. Ni kipindi sasa cha kujikita barabara. Wenzetu waliotutangulia, ikifika nyakati kama hizi, basi wanaacha kila kitu, wayatakifuna fil masajid, watu wanakwenda kufanya itikafati katika misikiti, kujilazimisha na misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuhakikisha ibada za faradhi wanazitekeleza jamaatan, lakini pia na nawafil mbalimbali, ibada za sunna, qiraatul Qur'ani, mambo ya kufanya infaqu fi sabilillah, tasbihati, tahlilati, tahmidati, takbirati. Hichi ndio kipindi chake, hichi ndio kipindi cha kuzidisha. Kama tulikuwa tunayafanya hayo katika bidaya tu shahri Ramadhana, basi hivi katika awakhiri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo mahala pake. Huu ndio muda sasa wa watu kupambana kweli kweli kwa ibada na kiharakati mbalimbali. Siku 10 hizi za mwisho, kuna baadhi ya ulama ambao waliweza kuziainisha na kuzizungumzia kuwa inawezekana ya kwamba kusudio la Mwenyezi Mungu katika kiapo hichi kuwa na kumi la mwisho la Ramadhani linaweza kuwa ni miongoni mwayo kutokana na ubora wake na umuhimu wake. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika surati Al-Fajr aliweza kuzungumzia baada ya kumlani shaitani na kulitanguliza jina lake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliweza kuzungumza maneno yafuatayo akasema: wal fajri wa layali al-ashri wash-shaf'i wal-watri wal-layli idha yasri Hal fi dhalika qasamun lidhi hijri. Haya ni maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu katia kiapo kwa kuwapia muda wa alfajiri, muda wa alfajiri, au wengine ulama wanasema kasdi yake ni salati alfajiri, sala ya alfajiri. Allah anaiapia kwa sababu imeanza na wawu alqasam, wawu ya kiapo, walfajri imekuja ni wawu alqasam. Wala yuqsimu Allah ala shay'in illa an yakuna adhiman indahu, na Mungu hana ada ya kuweza kukiapia kitu ila kitu hicho kitakuwa ni kibora na kitukufu mbele zake Allah tabaraka wa taala. Walfajri wa layali al-ashri, akaapia wa layali al-ashri, akaapia na mausiku kumi. Mausiku kumi, hapo zimekuja akwali nyingi za ulama ambao waliweza kuzungumzia, wengine wakasema zile kumi ashru Dhulhijja, siku kumi za mwezi wa Dhulhijja. Wengine wakasema ni ashru al-awail min shahri Ramadhan, yale kumi za mwanzo za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wengine wakasema ni al-ashru min al-Muharrami, ni siku kumi za mwezi wa al-Muharram. Na wengine wakasema kuwa ni al-ashru al-awakhiru min Ramadhan, ni siku kumi za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hayo makumi yote waliyokisia kisia ni masiku yenye utukufu mkubwa, ni masiku yenye heshima kubwa. Kwa hiyo ndiyo maana yakaweza kutajwa. Kwa hiyo tukisema jamu baina hadhihi al-aqwal, tukisema tukusanye hizi kauli zote zilizotajwa tuziweke katika maana ya aya hii walayali al-ashri, basi itakuwa bado haijenda kinyume wala hakuna mgongano mkubwa katika hilo, bali tutakuwa tumehakikisha nasu iweze kwenda sambamba na matukio yenye historia na yenye uzito uliokuwa mkubwa, kwa sababu hata hizi siku kumi hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani haina maana kuwa ni siku kumi za kipuuzi. Sio siku kumi za kipuuzi, ni siku kumi zilimshughulisha Mtume kweli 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 wa kumshughulisha. Bi Aisha radhiyallahu anha anatusimulia mmoja katika yale ambayo yalimfanya Mtume ashughulishwe sana na siku kumi hizi. Na kauli ambayo Bi Aisha anasema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala al-ashru al-awakhiru min Ramadhana, bimaana ilikuwa zinapoingia zile siku kumi za mwishoni za mwezi mtukufu wa Ramadhani, alikuwa akifanya nini Mtume sallallahu alayhi wasallam? Anasema Bi Aisha, ishtadda mizarahu, basi hapo alikuwa anakaza kikoi chake, anakaza kibebe chake. Na maana ya tashdidi almizar, bimaana kukaza ile mizar, ni ishara ya tarku nisa wa i'tizaluhunna, ile ishara ya kuweza kuachana, kukaa mbali na wanawake, bimaana kujishughulisha na ibada sana. Lakini pia inaonyesha kuonyesha ihtimamu kubwa katika kuzielekea ibada katika siku kumi hizo za mwisho. Ndio maana wakasema shadda mizarahu. Wakatolea hata mifano katika lugha ya Kiarabu, ikiwa kwamba mtu anaweza akasema shaddadtu ala hadha al-amri, ala hadha al-amri mizari, maana yake ni kusema mtu tashammara na tafarragha, bimaana mtu ameweza kujihusisha sana na kukifanya hicho kitu kwa kasi na akajipa muda wa kutosha katika kukitekeleza. Kwa hiyo ndiyo mfano wake huo ambao aliweza kueleza Aisha radhiyallahu anha kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kumi hili la mwisho alijishughulisha sana, sio tu kukaza kikoi chake. Bi Aisha akasema ya kwamba wa ahya lailaha, na alikuwa anahuisha, wa ahya lailahu au ahya lailahu, bimaana usiku wake mwenyewe alikuwa anauhuisha, bimaana halali katika hizo siku kumi anafanya ibadati mbalimbali. Kisha akasema ya kwamba wa aiqadha ahlahu, na alikuwa anaamsha familia yake.
Akiwaamsha familia zake, wake zake hawalali pindi inapofika ili kumi la mwisho. Na hapa ni kuwakumbusha Waislamu tutambue kwamba siku 10 hizi tunazisogelea. Hapa ni kila mtu ashughulike na familia yake, kuanzia yeye mwenyewe. Qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu, lakini na nafsi za familia zenu. Msikubali familia zenu kukosa hizi fadhail. Hakikisheni ukiamka mwanamume kama sahibul baiti, rabbul baiti, ukiamka hakikisha unamwamsha mke wako, unawaamsha watoto zako, wanaitekeleza ibada ya usiku ili kuweza kutafuta hii lailatul mubaraka, lailatul khairiyya, usiku ambao ni wa kheri zilizokuwa nyingi, ambao usiku huo tunautarajia kuupata katika siku 10 hizi za mwishoni. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatutaka siku 10 hizi tujishughulishe sana kwa kufanya ibadati za usiku. Lakini kama jinsi tunavyojua, ibada za usiku zina khasaisi zake, zina mambo yake muhimu sana na zina uzito wake mkubwa sana mbele za Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alionyesha kwanza khasaisi zake na kuweza kumfanya mtume wake ajihusishe sana na swala la ibada za usiku. Akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wake wa minal layli fatahajjad bihi, akasema na kutokana na usiku fanya juhudi za kuweza kuamka kwa ajili ya ibada. Anasema nafilatan laka, hii ni ziyadatan lak, hii ni ziada katika masaili ya fardhi, unaongeza kitu kingine kilichokuwa bora zaidi uweze kukidumisha katika usiku. Kwa hiyo hapa baadhi ya ulama wakaonyesha kama likawa sala la ibada ya usiku ni lazima kwa mtume kupitia aya hii fatahajjad bihi, kuambiwa mtume sallallahu alaihi wasallam ajishughulishe kwa kufanya ibada za usiku. Hii ni nafilatan lak, bimaana ni khasatan laka ya Muhammad, hii ni maalum kwa ajili yako ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na fadhila zake sasa, ikiwa utafanya hivyo ewe Muhammad, Mungu akamwambia asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, wenda Mola wako akaweza akakufikisha katika cheo kilichokuwa kikubwa. Hii maqama mahmuda iliweza kutafsiriwa katika tafsiri ya Imamu al-Qurtubi, aliweza kuweka takriban kama vile arba'atu aqwal, takriban kama kauli nne, lakini akaonesha asahuha iliyokuwa imesihi mno zaidi katika akwali zote hizo, akasema ni ashafaatu linnasi yauma alqiyama. Hii maqama mahmuda ni sehemu yenye kuhimidiwa, yenye kushukuriwa, yenye kutukuzwa ambayo Mungu atakayomkabidhi mtume hiyo siku ya Kiyama. Wakasema ulama kuwa ni nini? Ni ile shafaa, bimaana ni kusema ya kwamba ni ule uombezi atakaopewa mtume, atanyimwa nabii wa aina yote, ila yeye ndo atapewa. Anapata hivi mtume kwa sababu gani? Kwa sababu ya kujishughulisha na ibada za usiku. Kwa hiyo ibada za usiku zina fadhila zake na neema zake. Sasa vipi inapokuwa ibada hizo zimepatikana katika 10 hizi za mwisho, inakuwaje? Fadhila zake ni za ajabu sana, neema zake ni za kipekee kabisa. Lakini pia tutambue ya kwamba ibada ya usiku inamjengea sharafu kubwa sana, na Mungu ameikhiari na kuipa heshima kubwa baada ya sala ya faradhi, baada salati almaktuba. Ibada inayokuja baada yake ni nini? Ni as-salatu au salatu al-layl, swala ya usiku ndiyo inakuja baada ya sala ya faradhi. Kwa hiyo ukiitekeleza kwa ikhlas, ukaitekeleza imanan wa ihtisaba, fadhila zake ni nyingi, fadhila zake ni nyingi sana. Miongoni mwa fadhila zake na ubora wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu watu wanaoacha vitanda vyao kwa ajili ya kuzitekeleza ibada za usiku. Anasema tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Huyu ni Allah tabaraka wa taala. Tatajafa junubuhum anil madaji'i, mbavu zao zinaepukana na vitanda vyao, kuviacha kabisa kwa ajili ya kufanya ibada za usiku. Khawfan wa tamaa, wakiwa na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa tamaa, watu wako na matamanio makubwa mno kwa Mola wao kwa kuzipata zile sharafu za usiku. Sharafu za usiku, hakuna mtu atakayedumu kwa ibada za usiku ila Mwenyezi Mungu atamuonesha mambo ya ajabu sana. Na hakuna kitu ambacho utakiomba usiku unakitafuta uweze kukikosa kwa ibada ya usiku. Hilo ni jambo halipo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna sharafa almu'mini qiyamuhu billayl, utukufu wa muaminifu ni kule kusimama kwake usiku. Ukimuona mja ambaye anayefanya ibada za usiku, basi huyo iko na aqrabu makan ila Allahi tabaraka wa taala au min Allahi tabaraka wa taala, huyo ana sehemu kubwa sana, ana ukaribu mkubwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ndio muda wenyewe huyu. Kama kipenzi wa Mungu alikuwa halali anakosa utulivu kwa sababu ya hili, kwa nini sisi tulale? Kwa nini tupoteze muda huo? Wewe ambaye una shida, wewe ambaye haujazaa, wewe ambaye hauna kazi, wewe ambaye unatafuta karatasi sijui za safari za nini, wewe ambaye unahitaji kupata cheo kazini, wewe ambao una shida mbalimbali, wewe ambao unatafuta ukaribu na Mola wako, wewe ambao unahitaji dua zako zijibiwe kwa wingi, basi fursa ndo hii, muda ndo huu. Hizi siku 10 za mwisho hizi ni siku ambazo ukijikita barabara, chochote unachokitaka utakipata. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ilipokelewa na Jabir ibn Abdullah, Jabir ibn Abdullah anatueleza maneno yafuatayo. Anasema ya kwamba kutokana na fadhail za usiku na namna jinsi dua zinavyojibiwa sana katika nyakati za usiku, akaonesha ya kwamba ibada ya usiku la yuwafiquha rajulun muslimun, hawezi kukutana. Kwanza alieleza kutokana na saa, akasema inna fil laili la sa'atan, anasema hakika ndani ya usiku kuna saa maalum. Inna fil laili la sa'atan, hakika ndani ya usiku kuna saa maalum. Ila sa'atan kumekuja ni lamu litaukid, ni lamu ya kuweka taukidi ya ile inna fil laili la sa'atan, inakuja kudhihirisha taukidi ambayo iliyotanguliza huku mwanzo. La sa'atan bimaana anatuonesha kuna uhakika, bimaana ni swala, ni habari zisizokuwa na mashaka kabisa. Katika usiku kuna saa maalum, yani sa'atun maaluma liistijabati dua, kwa ajili ya dua kuweza kujibiwa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema la yuwafiquha rajulun muslimun, hakuna mtu mwaminifu atakaye afikiana, mtu Muislamu atakaye afikiana na usiku huo na saa hiyo inayopatikana katika usiku, akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana yasalu Allah tabaraka wa ta'ala, akimuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala khairan min amri dunya wal akhirah, akimuomba Mwenyezi Mungu jambo la kheri miongoni mwa mambo ya kidunia na ya akhira. Anasema miongoni mwa mambo ya kidunia na ya akhira, illa a'tahu Allahu iyyah, anasema isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa hicho anachokihitaji. Mwenyezi Mungu atampa hicho anachokihitaji. Kisha akasema wadhalika kulla lailatin, na hilo linapatikana katika kila usiku, katika kila usiku. Lakini sasa tuko katika siku 10 ambazo zimebeba usiku maalum, usiku wa kipekee kabisa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonyesha fadhila zake. Imekuja sura kamila ambayo inaonyesha utukufu wa nini, wa usiku huo na sharafu yake. Tumezisoma zile aya za mwanzo ambazo aidha sura ambayo tuliyoanza katika mukaddima wetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna anzalnahu fi lailatil qadr, bimaana katika haya masiku 10 haya kuna usiku wa Lailatul Qadri ambaye nazzala Allahu fiha au fihi alquran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usiku huo ameweza kuishusha nini? Qur'an. Bimaana ni usiku umepata sharafu bitashrifi alqurani, kwa sharafu ya Qur'an. Mwenyezi Mungu alipoitoa Qur'ani katika Lauhil Mahfudh ila Baitil Izza fi samai dunya, kuileta katika Baitul Izza, nyumba ambayo inaitwa Baitul Izza inapatikana katika mbingu ya kwanza. Aliileta nazalahu jumlatan wahidatan, ameweza kuishusha Mwenyezi Mungu jumlatan wahidatan, kwa jumla moja akaweza kuileta katika nini? Katika samau ad-dunya, katika mbingu hii ya dunia, akaileta katika mbingu ya dunia jumlatan wahida, kwa pamoja. Bis, kisha ikawa inashuka sasa. Wa kana alquranu yanzilu ila Muhammadin sallallahu alayhi wasallama mufarraqan, ikawa sasa inashuka kwa mtume kwa kutofa, kwa umbali umbali, biqadri hawaiji nnasi, sawa na haja za watu, au bima hadatha ala al-ardi, aidha kwa yale yanayojitokeza katika ardhi. Ikawa inashuka sasa mufarraqan, huku imeachanishwa achanishwa kwa takriban muda wa miaka 23 aliyoishi mtume baada ya kupewa wahi huyo. Kwa hiyo kushuka kwake jumlatan wahida ilikuwa ni katika Lailatul Qadri, sawa na misdaqu qawlihi ta'ala inna anzalnahu fi lailatil qadri, katika usiku wa Qadri. Umeitwa Lailatu Alqadri, umeitwa usiku wenye heshima. Alqadru bimaana alhishma, hiyo ni hishma, hiyo ni hishma, ni usiku wenye utukufu, usiku wenye kheri. Lakini usiku huo pia Mwenyezi Mungu akauita ni Lailatu Almubaraka, usiku wenye baraka. Al-Lailatu Almubarakatu, usiku wenye baraka. Katika Suratu Dukhan Mwenyezi Mungu akataja kuwa ni usiku wenye baraka, akasema inna anzalnahu fi lailatil mubarakati, sisi tumeweza kuishusha katika fi lailatil mubarakati, katika usiku wenye baraka. Bimaana Lailatul Qadri ni usiku wenye baraka, umepewa majina mengi. Kwa hiyo baada ya kuitwa Lailatul Qadri kuwa ni usiku wa Qadri na usiku wa baraka, lakini mpaka ukaitwa kuwa ni Lailatul Khair, usiku wa khair. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Suratul Qadr, anatuonesha kwamba baada ya kusema tanazzalul malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajri. Ukitazama zile aya, wama adraka ma lailatul qadri, akasema lailatul qadri khairun min alfi shahr, bimaana ni lailatul qadri, lailatul khair, usiku wa khair, bimaana usiku wa neema, usiku wa fadl. Chochote unachokitafuta katika usiku huo basi huwezi kukikosa, kwa sababu ni usiku musharrafa wa muadhama wa mubaraka. Kila kitu unachokitaka kinapatikana katika usiku huo. Usipoteze fursa hiyo kwa kuweza kupata usiku huo. Lakini ni usiku ambao unaitwa ni Lailatul Fasli wa Taqdir, ni usiku ambao wa kupambanua kila kitu, lakini ni usiku wa kukadiria. Wale ambao wamekwisha kadiriwa hili wana uwezo wa kukadiriwa lingine. Kama umeshakadiriwa mabalaa, basi kwenye Lailatul Qadri una uwezo wa kubadilishiwa mabalaa. Kama umekadiriwa mambo ambayo yatakuwa ni ya udhalili ya shari kwako, basi katika Lailatul Qadri kuna uwezekano wa kubadilishiwa yaliyokuwa ya kheri katika usiku huo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fiha yufraqu kullu amrin hakim, katika usiku huo ni usiku ambao kila jambo linapambanuliwa, kila jambo linatofautishwa, kila jambo linawekwa kwa nafasi yake. Bimaana ni usiku ambao masha Allah, yule atakayebahatikiwa kumuomba Mwenyezi Mungu kitu ndani ya usiku huo, basi atambue, asubirie majibu ya haraka sana kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa usiku huo inabidi tuufanyie juhudi. Mtume hakuweka taayini ya moja kwa moja ya kutaja ni usiku kadhaa, lakini inaonesha tu ni katika hizi siku 10 za mwishoni inabidi tuutafute usiku huo. Akatwambia iltamisuha fil witri, tafuteni huo usiku katika siku ambazo zisizogawanyika na mbili. Bimaana fil witri ni kuanzia tariki 21, tariki 23, tariki 25, tariki 27 na tariki 29. Haya masiku ndiyo ambayo yamehusishwa sana kuweza kuutafuta usiku katika haya masiku ya witri. Inabidi kila Muislamu unapoingia ule usiku wa witri usikubali kulala kwa gharama ya aina yote. Pambana na usingizi, kimbiza usingizi. Kama utaweka hata miguu yako kwenye mabeseni ya maji ili mradi usilale, basi hakikisha unafanya hivyo. Na ibada ya usiku huwa inasaidiwa na usingizi wa mchana. Usingizi wa mchana, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema istainu ala qiyami llaili bilqailulati, tafuteni msaada wa kuweza kusimama sala za usiku kwa kufanya qailula. Qailula ni usingizi wa mchana. Pateni fursa ya kulala mchana ili msiwezi kufanya nini? Kulala usiku. Kwa hiyo katika siku 10 hizi ni muda wa kutafuta usiku wa Lailatul Qadr. Na wale ambao wanaosali salatu tarawih mwanzoni mwa usiku, ya subhanallah, ni vizuri kusali mwanzoni mwa usiku, lakini iliyo bora zaidi ni mtu angeweza kuisali mwishoni mwa usiku. Wale ambao wanaosali mwanzoni mwa usiku, sehemu kubwa ni wale ambao hawajitegemei kuamka usiku. Lakini kwa mtu ambaye anayakini kama ataamka usiku, basi salatu tarawih aache kuisali mwanzoni mwa usiku kisha aamke usiku. Ni bora zaidi ukaisali muda wa usiku. Ina fadhila kubwa na ina neema kubwa na ina kheri zilizokuwa nyingi mno. Masaa ya usiku ni masaa bora, tusikubali kuweza kuiacha fursa hii. Hii ni zawadi yangu kubwa kwenye nyinyi ndugu zanguni Waislamu. Tukumbuke ya kwamba tuna shida nyingi, tuna misukosuko mingi, tuna manuksi mengi, tuna mauzauza mengi, tuna mabalaa ya kila aina. Ndo fursa hii, ndo wakati wenyewe huu. Wewe mwenye shida yako, wewe mwenye matatizo yako, wewe mwenye misukosuko yako, usiku wa kheri umefika. Ibada moja utakayokutwa umeifanya katika usiku wa Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, ni bora zaidi ya mtu kuifanya ibada hiyo ndani ya miezi 1000. Ndani ya usiku mmoja huo unaweza kuifanya, kama ni rakaa mbili, kama ni qiraatul Qur'ani, kama ni dhikri, kama ni nini utakayofanya katika usiku huo, basi tambua ya kwamba ni bora zaidi ya mtu aliyeifanya ibada kama hiyo hiyo ndani ya muda wa miezi 1000. Ndani ya muda wa miezi 1000. Tunamalizia na kisa hichi kidogo ambacho wanasema baadhi ya ulama, kwa nini Mwenyezi Mungu katuletea sisi Lailatul Qadri? Lengo kubwa la kutuletea Lailatul Qadri, palikuwa mtu mmoja katika upande wa Mayahudi wale waliokuwa kabla yetu, wanasema jahada fi sabilillahi alfa sana, aliweza kupambana muda wa miezi wa miaka, yani sio alfa sana, yani takriban kama hii iliyotaja miezi hii min alfi alfi shahr iliyotaja ndani ya Qur'an, na hii ndiyo ambayo wanasema ya kwamba jahada hadha rajulu, yani fi sabilillahi alfa shahr, akipambana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitendo chake hichi kikaadhimishwa sana, kikatukuzwa sana, ikaonekana nani katika wanadamu na waja wa Mungu anaweza akafanya ibada kama hii ya miezi 1000, mtu yuko anapambana katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Basi sisi ummati Muhammad ambao ni umma bora uliotolewa watu, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, kwa sababu hiyo tukapewa usiku mmoja ukabeba thamani ya miezi 1000 ya huyu mujahid aliyepambana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Miezi hiyo 1000 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea usiku wa Lailatul Qadri kwa ibada ndogo, ndugu yangu Muislamu, utakayoifanya ndani ya usiku huo ni bora zaidi ya miaka au zaidi ya miezi 1000 aliyopambana huyu mujahidi fi sabilillah. Tukazidishiwa sasa zaidi ya hiyo miezi 1000 aliyopambana huyu mujahidu fi sabilillah. Nani atakayelala? Nani atakayepoteza fursa hii? Kwa hiyo ndugu zangu, ndugu yangu Muislamu, usipoteze fursa hii. Hii ni zawadi kubwa nimekuleteni katika siku hii ya leo. Msiiache, kila mmoja aipe umuhimu katika maisha yake. Hizi siku zisimaliziki kabla hajafanya visimamo vya usiku na kuupata huu usiku wa Lailatul Qadri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki sote kwa ujumla, tuweze kupata fursa ya kusimama visimamo vya usiku katika siku 10 hizi, na atukutanishe na usiku wa Lailatul Qadri, na atukutanishe na kheri hizo kama jinsi Mtume alivyotuahidi, man qama lailatal Qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yoyote atakayefanya kisimamo cha usiku wa Lailatul Qadri kwa imani na ihtisaba atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Hiyo ni neema kubwa, tusiache fursa hii. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.